Huu ni mkutano wa 20 unaowakutanisha wanachama wa chama hicho wapatao 1,000 wakija hapa kujadili mapitio yao, lakini wakaweka wazi mikakati ya utendaji wao. Mwenyekiti Profesa Rweyemamu akatumia jukwaa hili kuainisha magumu wanayopitia pamoja na mikakati watakayoifanyia kazi.
Private sector analipia nafasi yake, analipia mshahara yote, analipia kodi zote, analipia umeme, analipia maji. So cost zake ukiona kwa provide service itakuwa tofauti na public sector. So unapofanya costing ya service unayo provide, hiyo costing ndio inatakiwa iwe rationalized.
Waliosomea upimaji mpaka awe na leseni, alafu ni wachache, hawapatikani, na wakaguzi wanapenda wawe watu waliopata na leseni.
Mganga mkuu wa serikali Profesa Mohamed Kambi akawataka wapunguze gharama za matibabu ili wananchi waweze kudumu gharama.
Niseme tu kwamba nadhani ni jambo ambalo bado inabidi tuendelee kulifanyia kazi. Lengo letu mwisho wa siku ni kwamba gharama ziwe affordable na Watanzania wengi zaidi waweze kuaccess, waweze kupata huduma. Lakini ni jambo ambalo linahitaji kukaa chini na kuliangalia kwa makini sana. Kwa sababu upande mwingine unataka u-encourage private sector iimarike, lakini upande mwingine pia unataka watu wengi zaidi wapate access.
Katika mkutano huu pia swala la bima ya afya ya taifa NHIF iliibuliwa hapa, la kwamba malipo hayo yamekuwa yakichelewa, jambo lilomfanya mwakilishi wa NHIF kutolea ufafanuzi zaidi na kuwataka kuwa waaminifu katika ripoti za malipo hayo.
Swala la kuchelewesha malipo ni swala ambalo bado tunajadili ili waweze kuimarisha system zao na watu waweze kupata malipo kwa muda unaofaa, kwa sababu ukichelewa biashara itakufa. Kwamba malipo yaweze kuja, ikiwezekana yalipwe within hata wiki 2.